Sababu jambo langu la kwanza kuongea kwa watu wa Mt. Kenya ama viongozi wa Mt. Kenya, hasa sana Gachagua. Kwanza hatumuitangi Gachagua, tunamuitanga Kajeza. Jana nikasikia kwa gazeti aliongea kwa media akasema ya kwamba atatafuta baba 2027. Hata una shame Gachagua, una shame. Sababu ni seme una shame wewe, ama nikwambie wewe Gachagua una shame.
Hey!
2022 umesahau ya kwamba yale mambo yote uliweza kuongea kwa baba, sio matusi, sio mitego. Utaweka mitego kila mahali, kila kona, ili baba asiweze kuingia State House.
Hey! Ndio.
Na ukaongea ukasema ya kwamba ati huyu mzee muniachie mimi, mimi kama mimi Gachagua, huyu mzee muniachie mimi.
Hey! Unajua tumesahau.
Leo hii umesahau yale ulikuwa unaongea kwa Raila Amolo Odinga.
Hey!
Hata hakuna siku hata siku moja umesimama ukaomba msamaha.
Hakuna.
Ukaomba msamaha kwa Raila Amolo Odinga, na wewe una shame kuongea kwamba tuna 2027 ndiko utatafuta Raila Amolo Odinga.
Una share wewe.
Sasa ndio mimi ninauliza na kuuliza swali wewe Gachagua, utatafuta Raila Amolo Odinga umupee nini?
Hey! Ni.
Ni nini utampea? Ama ni nini hii chipya utaambia ama utapea Raila Amolo Odinga?
Hey! Gachagua.
Wewe Gachagua, mwanzo hukuweza kusikiza Uhuru Muigai wa Kenyatta, ukaupukuza, ukapuuza maneno ambayo Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anaambia wananchi wa Mt. Kenya. Mkapuuza kabisa, mkadharau Uhuru Muigai wa Kenyatta. Akaongea kwa kiruka, mkadharau Uhuru Muigai wa Kenyatta. Huyu wewe Gachagua umesahau mambo ambayo umeweza kufanyia Uhuru Muigai wa Kenyatta, si mambuzi, si matusi, mlevi aende Katundu, mchawi, tutampeleka na wheelbarrow
Nyata ndio. Wewe.
Bondo. Kwa miaka 2 mumesahau hiyo.
Hey!
Wacha nikwambie Gachagua, mjue kura za Mt. Kenya si ndio tunategemeanga.
Hey! Hata wachawi kukupigia kura.
Hatutegemeangi kura za Mt. Kenya, wacheni tuwaambie.
Hey!
Tumetoka na ni chini ya maji. Na ukiangalia election ya 2022 baba yetu Raila Amolo Odinga alishinda.
Alishinda.
Na ni jana Martha Karua alikuwa kwa studio Citizen na aliweza kuongelelewa hili jambo na aliulizwa.
Alishinda.
Martha Karua alisema 100% Raila Amolo Odinga alifanya nini?
Hey! Alishinda.
Alishinda kura za 2022. Mkae mkijua hivyo, hatutegemeangi kura za Mt. Kenya.
Hey! Wameishi kutudanganya.
Hii miaka yote Raila Amolo Odinga tunapoingia election, baba yetu Raila Amolo Odinga anashindanga kura.
Kura.
Kura zake zinafika pale hapo zinabadilishwa.
Hey! Ndio.
Kura za baba yetu zinabadilishiwa kwa mdomo na mapua.
Mko na ukabila nyinyi. Hey, ndio.
Na ni hilo ndo tumeishi kujua na tunajua hili jambo.
Hey, mwambiwe.
Hata hizi za kura za 2022,
Hey.
kama sisi wafuasi wa Raila Amolo Odinga tulikuwa tumekaa kwa runinga,
Wanaishi kutuiba sisi kura.
tunaangalia vile kura zinahesabiwa zikirushwa, na tukaona baba yetu kwanza, mtangazaji mmoja wa Citizen alisema baba amepitia Ruto milioni 2.
Hey.
Kusikia hivyo ndio hiyo mambo iliweza kukatizwa na ikanyamazika hivyo.
Hey.
Kama ni Chebukati akaenda akapotea.
Na mimi ninaambia Gachagua hivi,
Mwambiwe
wachana na Raila Amolo Odinga.
Awachane.
Na election ya 2022 mimi ninakumbuka ya kwamba sana Uhuru Muigai wa Kenyatta alikuwa nyuma ya baba, alikuwa nyuma ya baba na alikuwa na haja sana vile Raila Amolo Odinga anaweza ongoza.
Ndio hivyo, wacha
Alikuwa na haja sana.
Eh,
Na tena ninarudi nasema ya kwamba
ndio.
Uhuru Muigai wa Kenyatta, wewe ulikuwa bado uko kwa mamlaka pale, ulikuwa na kila kitu, ulikuwa na jeshi, ulikuwa na kila vifaa.
Hapo.
Wakati ambapo Chebukati alizubaa kuja kutangaza mshindi, kwa nini usitume maaskari ama jeshi waende wamshike, apelekwe huko kizuizini, hata kama ni Shimo la Tewa huko akae huko.
Walikuwa wamejua. Hapo wakijua hiyo mpango.
Cherera akuja atangaze mshindi wa kura. Kama ni Raila Amolo Odinga ama kama ni huyo Samoei wa Ruto. Ulikuwa na kila vifaa, lakini hatujui ni nini iliendelea hapo.
Nilitendeka hapo, ama ni ukora, ilikuwa ukora, kwa ukora, ilikuwa ukora.
Sijui ilikuwa chini ya maji, sijui ilikuwa ukora, mlikuwa mna, yani mimi naweza sema ya kwamba kama mimi mfuasi wa baba, kama sisi wafuasi wa baba mumetuzoea, mumezoea Raila Amolo Odinga, mumepata,
Hiyo ni ukora, hiyo ni ukora. Eh, ndio. Eh, Mount Kenya nyinyi,
yani ni kama mumepata tu ile sijui hata niseme nini.
nyinyi Mount Kenya nyinyi mmetuzoea.
Mumezoea Raila Amolo Odinga kumchezea, Ruto huku na Uhuru wakajifanya ati wamekosana, wamekosana.
Neno Odinga ya sana,
Ruto akaanza campaign for 5 years na aka campaign for 5 years, ati wamekosana.
hiyo ni uongo, hiyo ni ukora, ukora tu tele, ukora,
Mimi ninauliza wananchi wa Kenya, kama mko na macho na muone, mfunguke.
ukora, ukora tu tele,
Nani ako sahi kwa uongozi? Si ni Samoei wa Ruto, eh? Na sasa hivi
ukora tu tele,
na hii mchezo ndio tena tunaona Gachagua wanataka kutuletea na Ruto, eh?
eh,
Ati Gachagua sasa anajifanya huku amekosana na chini ya maji.
ni uongo,
Tumewajua na tumewasoma, tumewajua sasa na tumewawatch vizuri sana.
ukora tu tele, ukora tumejua,
Hii mchezo yenye mmezoea kutuchezea hii ndio tu hatutaki, hatutaki.
ndio, ukora tu tele,
Kama ni Gachagua, usijidanganye ati wewe utajifanya saa hii ati umekosana na Ruto, ati sasa ujifanye kwa watu wa Mount Kenya eti ama kwa wananchi wa Kenya ati wewe ni mzuri, ati tukuone sasa wewe ndio umekuja kama wewe ndio mzuri.
eh, ende kukuangalia kunagombanisha watu yeye watu
Gachagua, acha nikuambie, wewe na Ruto mko kitu moja na mko same tabia.
ole wako, eh,
Na ninataka kuambia Uhuru Muigai wa Kenyatta, na hii message isikie Uhuru Muigai wa Kenyatta.
ole wako hapo, ifikiwe
Gachagua asikuje chini ya maji, akuje kama Mkristo mtakatifu wa Yesu, ananyenyekea kwako, eti umwachie ukingpin wa Mount Kenya.
kwa sababu tunagombanisha watu. Chapa wewe ruhusu na
No, usijaribu Uhuru. Hii ni mchezo wanataka kucheza na Ruto.
to
Ukishapeana ukingpin wa Mount Kenya kwa Gachagua, mtajua mjui, hamutajua ni ule Gachagua.
eh,
Kwa hivyo Uhuru Muigai wa Kenyatta, wewe shikilia hii ukingpin mpaka milele, hata na kifo chako, lakini usijaribu kupeana ukingpin kwa Gachagua.
bora tu tele,
Hapana.
bora tu
Hawa watu tabia yao ni moja.
moja,
Na we Gachagua, wachana na Raila Amolo Odinga.
awachane na baba.
Na sisi kama wafuasi wa baba, kama mimi sana, mimi wacha niongee kama mimi Nancy, mimi nangojea kipengele ya mwisho ya 2027 kwenye baba atanielekeza mimi ndo nitaelekea, lakini saa hii, kwa saa hii mimi siwezi danganya.
Eh, eh, ndio tutaenda. Ndio
Hakuna yule mtu ati nitasupport ati Ruto, Ruto.
bado, eh,
Kwanza wenzetu wa wa Luo Nyanza.
Wazimio.
Luo Nyanza, nimewasikia sana na ninataka niwaambie, mimi ni Mluya, mimi ni Mtiriki, eh?
Eh,
Sisi kama kabila zingine tumeweza kushikilia kusupport Luo Nyanza, na msijaribu saa hii kukuja kutuambia ati sababu baba watu wake wameweza kuingia kwa serikali ya William Ruto.
eh,
Si baba ndiye ameingia pale. Hakuna kiti Raila Amolo Odinga amepewa kwa serikali ya William Ruto.
eh. Amepewa, kwendeni huko kasia nyinyi.
Ru,
Eh, mwambie.
kile baba amefanya ni watu wake ndio wameweza kuchukuliwa, watu wake.
Eh, kwa pale. Eh,
Nataka mtofautishe serikali ile ya Kibaki, hiyo ndio hiyo serikali ndio baba waliweza kushare na nani?
mimi naongea ongea. Eh, mwambie.
Na Raila Amolo Odinga. Raila akawa waziri mkuu na Kibaki akawa president. Sasa mtofautishe hapo.
Eh, mwache kuharibu jina ya baba nyinyi, mwache kuharibu.
Mumepiga kelele sana na mumeweza kutembea na jina ya baba kumharibia jina sana.
Eh, mwache kuharibu jina ya baba.
Hey, ati bye baba, ati bye baba, sisi tumehama kwa Ruto, sijui ni na hii miaka 2 hii miaka hata haijaisha miaka mbili.
Baba sio kisu. Wewe. Wewe. Eh,
Wacheni niwaambie, haijaisha miaka 2.
ndio, jina ya baba sio kisu.
Sasa miaka 2 ndio inaelekea kufika. Mkumbuke ile tarehe aliweza kuapishwa.
Eh,
Hiyo tarehe ikifika ndio mtajua Ruto amemaliza miaka 2 kwa kiti. Haijaisha miaka 2. Mumesahau tu election ya 2022, vijana wenyu wameuliwa maandamano.
eh,
Tumekuja tena majenzi ndio hawa vijana wa wenyewe, bado wazazi wanalia machozi, eh?
eh.
Wameuliwa. Nyinyi siku tu hii mbili ati Ruto, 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 Ruto.
Na ile wakati waliua Uhuru Ruto, nyinyi mnaonekana mtaki kutupea kura kama you.
Hii miaka 2 hata hamuna shame. Naambia the Luos, watu wa kutoka Nyanza, hamuna shame, hamuna shame. Mimi kama Nancy vile mnaniona hivi, mimi niko nyuma ya baba 24 hours miaka zote, na nimesema ninangojea kipengele cha Raila Amolo Odinga.
Eh, ndio. Odinga.
Na wacheni niwaambie, AU baba anaingia, baba anaingia na AU si permanent.
Eh, anaenda. Eh, baba.
AU anaweza enda miaka 2 aresign na baba arudi.
Eh,
Na akisha rudi aseme anataka kusimama, mtasema nini?
nini?
Mtasema Ruto, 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 Ruto.
Baba asimame, asimame, bado ni strong.
Kwani kwani hii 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 miaka 2 haijaisha, ni nini mumeona kwa Ruto mzuri? Kenye mumeona kwa Ruto mzuri mseme.
Eh,
Hakuna kile Ruto ako nayo mzuri. Mkitaka kujua hakuna kile Ruto ako nayo mzuri, hebu muangalie Kenya kwenye iko, kwenye Kenya imesimamia.
baba asimame.
Kenya saa hii haina mwelekeo, haina mwelekeo. Poleni sana, sorry.
Eh.